Assalamu alaikum wapenzi watazamaji na karibu katika kitengo kingine cha kujifunza Kiswahili. Kabla hatujaanza kipindi cha leo, ningependa kumwaga furaha yangu tele ambayo ninayo kwa ambao wanazidi kutazama video zangu na wengi wanazipenda. Asante kwa walio subscribe katika chaneli yangu. Nawe usibaki nyuma. Weza kufika hapa na usubscribe. Tuanze kipindi cha leo. Leo tutasoma kuhusu ngeli ya ya ya. Ngeli ya ya ya. Hii ni ngeli ya nomino au maneno yasiyobadilika katika umoja na wingi. Maneno yaliyoko katika ngeli ya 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 hayabadiliki katika umoja na wingi. Pili, maneno ya ngeli ya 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 huanza kwa silabi ma bila kubadilika katika umoja na wingi. Hiyo ni kumaanisha maneno yote ambayo yako katika ngeli ya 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 yataanza kwa silabi ma kwa umoja na wingi. Pia, vitu vilivyoko katika ngeli ya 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 havihesabiki. Tupate mifano ya maneno: maji, manukato, maziwa, mafuta, mauti, mate, maendeleo, maskani, mazingira, makala, maarifa, majira, madhara. Haya tu ni mifano ya maneno, si yote. Kuna maneno mengi ambayo yako katika ngeli ya ya ya. Tuangazie sasa muundo wa sentensi. Sentensi hizi ziko katika ngeli ya ya ya, tutaziandika katika umoja na wingi. Sentensi ya kwanza, maji yangu yamemwagika. Maji yangu yamemwagika. Katika wingi, maji yetu yamemwagika. Ngeli ya ya ya. Sentensi ya pili, maziwa matamu ni mazuri kwangu. Maziwa matamu ni mazuri kwangu. Katika wingi sentensi hiyo itakuwa maziwa matamu ni mazuri kwetu. Maziwa matamu ni mazuri kwetu. Sentensi ya tatu, makala hii ni ya gazeti hili. Makala hii ni ya gazeti hili. Kwa wingi, makala haya ni ya magazeti haya. Makala haya ni ya magazeti haya. Swali la nne, sentensi ya nne, kunradhi. Mazingira yangu yatunzwe. Mazingira yangu yatunzwe. Katika wingi, mazingira yetu yatunzwe. Mazingira yetu yatunzwe. Sentensi ya tano, maliwato ya nyumba hii ni safi. Maliwato ya nyumba hii ni safi. Katika wingi, maliwato ya nyumba hizi ni safi. Maliwato ya nyumba hizi ni safi. Sentensi ya sita, majivuno hayana faida yoyote. Majivuno hayana faida yoyote. Katika wingi, majivuno hayana faida zozote. Majivuno hayana faida zozote. Sentensi ya sita, maisha yako yanapendeza. Katika umoja, maisha yako yanapendeza. Sentensi hiyo katika wingi itakuwa maisha yenu yanapendeza. Maisha yenu yanapendeza. Sentensi ya saba, majira yote ya masika yana mvua ya kutisha. Majira yote ya masika yana mvua ya kutisha. Katika wingi, majira yote ya masika yana mvua za kutisha. Majira yote ya masika yana mvua za kutisha. Sentensi ya nane, mafuta yangu yananukia vizuri. Mafuta yangu yananukia vizuri. Katika wingi, mafuta yetu yananukia vizuri. Mafuta yetu yananukia vizuri. Ningependa sasa tufanye zoezi. Zoezi hili liko katika ngeli ya ya ya. Tutajaribu kulifanya sote na nitakusihi wewe Uweze kuchagua jibu kabla yangu kupa jibu mwafaka. Kwa hivyo nitatua baada ya kila swali ndiposa nikupe wakati wa kuchagua jibu. Je, utapata maswali mangapi? Twende kazi. Swali la kwanza. Maziwa pengo kabatini. Maziwa pengo kabatini. Imo, yamo, umo. Jibu sahihi ni yamo. Maziwa yamo kabatini. Swali la pili. Masika pengo mvua na mbu. Masika pengo mvua na mbu. Ina, zina, yana. Jibu sahihi ni yana. Masika yana mvua na mbu. Swali la tatu. Maisha pengo matatizo mengi. Maisha pengo matatizo mengi. Ina, yana, kuna. Jibu sahihi ni yana. Maisha yana matatizo mengi. Swali la nne. Maji pengo uchafu wowote. Maji pengo uchafu wowote. Aina, hayana, hauna. Jibu mwafaka hapa litakuwa hayana. Maji hayana uchafu wowote. Swali la tano. Maskani pengo si mbali. Maskani pengo si mbali. Zetu, yetu, mwetu. Jibu sahihi ni yetu. Maskani yetu si mbali. Swali la sita. Magharibi pengo ya leo ni baridi. Magharibi pengo ya leo ni baridi. Hii, haya, huu. Jibu sahihi ni haya. Magharibi haya ya leo ni baridi. Swali la saba. Mamlaka pengo serikali ni muhimu. Mamlaka pengo serikali ni muhimu. Za, ya, wa. Jibu sahihi ni ya. Mamlaka ya serikali ni muhimu. Mamlaka ya serikali ni muhimu. Swali la nane. Mauti pengo. Mauti pengo. Yanatisha, inatisha, anatisha. Jibu mwafaka ni yanatisha. Mauti yanatisha. Swali la tisa. Maendeleo pengo tumeyapata. Maendeleo pengo tumeyapata. Mingi, nyingi, mengi. Jibu sahihi ni mengi. Maendeleo mengi tumeyapata. Swali la 10 ambalo ndilo swali letu la mwisho, maudhui pengo hayaeleweki. Maudhui pengo hayaeleweki. Lote, yote, wote. Jibu sahihi ni yote. Maudhui yote hayaeleweki. Je, umepata maswali mangapi? Natumai umepata mengi, wengine wamepata yote. Asante. Nitakomea hapo kwa sasa nikitumai mwanafunzi wangu umeelewa kuhusu ngeli ya yaya ambayo tumesema ni ngeli ambayo maneno yake hayabadiliki katika umoja na wingi. Kama ni maji katika umoja, wingi ni maji. Mate, mate. Maziwa, maziwa. Manukato, manukato. Marashi, marashi. Maradhi, maradhi na mengineyo. Kwa hivyo maneno hayo hayatabadilika katika umoja na wingi na yataanza kwa ma. Yote yataanza kwa ma katika Umoja na wingi. Vilevile hatutaweza kuhesabu vitu vilivyoko katika ngeli ya ya ya, kwani hatuwezi hesabu maji, hatuwezi hesabu maziwa, hatuwezi hesabu mate, manukato, marashi na kadhalika. Kwa hivyo ambao hawaja subscribe, tafadhali weza kusubscribe katika channel yangu. Na washukuru nyote kwa kujumuika hapa na kutazama video zangu, zidi kuzipenda. Hadi wakati mwingine, kwa heri.